E bwana, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanaulizana kwamba couple ipi ambayo inanoga, ya Kajala Masanja na Harmonize au ya Diamond pamoja na Zuhura. So kama ambavyo tunaona hapo, kiukweli kila mmoja anajaribu kuonesha uwezo kwa mwenzie. Kajala Masanja kumuonesha uwezo wake Harmonize, lakini vile vile Zuchu kumuonesha uwezo wake Diamond Platnumz. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada bwana ya mpambano huu kuwa umewekwa Instagram. Watu wanatakiwa watoe maoni kwamba bwana, ni couple ipi ambayo inanoga, couple ipi ambayo ina vibe, couple ipi ambayo kidogo anaendana, couple ipi ambayo iko safi. Mi nisiwe jaji sana, tuangalie hapa watu wanasemaje. Kwa sasa kwamba Mondi yupo na Mondi, by the way hapa kwamba ya Mondi ni A, ya Kajala Masanja ni B. Yani ya Mondi ni A, ya Harmonize ni B. Sasa huyu hapa anasema Mondi yupo na dada wa kazi, Konde Boy yupo na mke. Yani ajifunze kutofautisha hivyo vitu vile tofauti. Yakaja akasema kwamba unamjua mke wewe au unaongea tu? Kwa sababu kwamba nyie rasta huwa kwamba nyie marasta huwa hamuogi. Huyu inaonekana ni rasta. Mwingine akaja akasema hakuna mechi inayoanza na goli moja. Harmonize kaanza mechi na goli moja, Mondi kaanza bila bila. Anasema Harmonize kachukua masaro, Mondi kachukua nyanya. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize kiki yake imebaki kwa Kajala tu, mziki tayari umeshamshinda. Kwa sababu kwamba walitaka kuzima ya Kajala Masanja na Harmonize lakini hawakuweza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wenzio wanafanya biashara, wao wamekalia kiki tu. Huyu akaja akasema hapo sasa, kwa sababu kwamba mimi kosa langu ni nini? Anasema kwani kiki si ni promo tu, au unajua kiki ni nini? Huyu akaja akasema kwamba Mondi hapo ni star, Mondi hapo ni starter kwamba ni starter tu, kapiga mmeanza kulialia. Okay, kwamba Mondi hapo ni starter tu kapiga, lakini watu mmeanza kulialia. Kwa sababu kwamba tatizo lako litaka niandike Imra, anasema nilijifunza simu ya maneno. Nilijifunza simu ya maneno, hautumii maneno mengi sana kufikisha ujumbe. Sasa kama kila mtu unataka tuelezee utachelewa sana. Sasa kwamba hao vibonge vipi, wanacheza au wanalima? Mwingine akaja akasema kwamba usilinganishe mapenzi ya Kajala Masanja na watu ambao wanatoana hamu. Kwa sababu kwamba walitaka kuzima kiki ya Harmonize lakini wakacheza, lakini unacheza na godi wewe. Kwa sababu kwamba mimi naona Kajala Masanja na Harmonize wako safi, maana Diamond na Zuchu ni wanatumiana tu then bye bye. Mwingine akaja akasema kwamba hapo Diamond na Zuchu ni wana na mchumba, kwamba ni wana na mchumba, alafu B ambaye ni Kajala Masanja pamoja na Harmonize ni baba na mama. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa anasemaje? Anasema kama ni baba na mama wamezaa nani kwani? Paula kasha wakomesha hataki. Babake ni mmoja tu ambaye ni P-Funk Majani. So unaposema baba na mama kivipi? Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli Diamond na Zuchu ni couple bwana, sio hiyo ya watu wafupi kama nyundo. Mwingine akaja akasema kwamba hapo kuna kina Msechu na watu wapenda nao. Kwa sababu kwamba kiukweli Kajala Masanja na Harmonize kwa sababu ndo couple ya ukweli, hiyo nyingine wanaforce tu kujikamua na kujikamua siku moja moja kibiashara. Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli Diamond na Zuchu mimi naona ni michepuko tu, lakini couple ambayo naikubali ni Kajala Masanja na Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala hajui kucheza, anataka kujikuta Paula. Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli Diamond na Zuchu ni mfano wa Jay-Z na Beyonce. Kwa sababu kwamba mimi nakubali sana Harmonize na Kajala Masanja, unyama ni mwingi kistaarabu kabisa, yani ile safi. Mwingine akaja akasema Harmonize, nani Diamond pamoja na Zuchu wote wanaimba, kwa hiyo ni wanafanya biashara. Kwa sababu kwamba ya Zuchu bwana, mtoto mbichi kabisa huyo, sio gazeti la jioni Kajala Masanja.
Hata ameshakalia sana hiyo point ya gazeti la jioni, utadhani wao kwamba watazeeka na nini, lakini kumbe watu wao tu maji atafika sehemu ya spande. Sasa kwamba oh, anasema Diamond na Zuchu ni vijana wana mahaba mengi sana, ila Harmonize na Kajala Masanja hapo kuna kasoro. Anasema angalia hata uchezaji wao. Anasema kiukweli mimi nachagua Diamond na Zuchu kwa sababu kwamba kapo yangu mimi na baba Filipo, kwa sababu kwamba jua kutofautisha, kuna mtu na mpenzi wake, pia kuna mzazi na mwanae. Kwa sababu kwamba kiukweli Diamond na Zuchu ndo kila kitu. Sio anayejiita tembo amebaki na Kajala Masanja kila wakati, muziki hakuna. Kwanza anatuaibisha sana wanaume kulilia demo. Mwingine akaja akasema kwamba hapo kuna kapo na kuna kapo, akaandika kapo ya Kiswahili na kapo ya Kiingereza. Kwa sababu kwamba Harmonize anatia aibu kweli kweli. Kwa sababu kwamba Diamond piga kazi mwamba, Tanzania tunakutegemea, achana na mapenzi kwanza. Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli nawakubali sana Harmonize na Kajala, Harmonize na Kajala, Kajala na Harmonize. Wengi hao Kajala na Harmonize. Kwa sababu kwamba alafu unatakiwa ujue kutofautisha Mondi ako na mdada wa kazi, Harmonize ako na mke. Kwa sababu kwamba anapendezana but kwamba Diamond na Zuchu wanapendezana bwana, it doesn't matter wanachezeana au la. Mbona mtaani wako hivyo hivyo tu, wengi wanachezana na kutupana, lakini fresh. Kwa sababu kwamba kiukweli Diamond na Zuchu is a young man and a young woman, lakini B ambayo ni Kajala Masanja na Harmonize is a young man and an old woman, so it's better A is better than B. Say kwamba Diamond na Zuchu ni young man and a young woman, Harmonize na Kajala young man old woman. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba A ni watoto, B Harmonize sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba mimi timu Mondi, lakini Kajala na Panya nimewanyoshea mikono.